Mwaramutse, mwiriwe, bitewe n'aho muherereye ku migabane itandukanye y'isi. Iyi ni Intwari RTV1 ndetse na City 5 TV, tukaba turi hano i Nairobi nk'ubwoko bw'Abanyamulenge ndetse n'Abakongomani bose bafatikanyije natwe kuza kwigaragambya. Tukaba twaje kwamagana ubwicanyi bukorerwa Abanyamulenge bwatangiye kuva 2017 kugeza n'uyu munsi.
Mimi ninataka kutoa ushuhuda kidogo, sababu vita ilifanyika présence yangu, vita ilifanyika nikiwepo. Ninataka niseme participation ama ruhari participation ya government ya Congo katika mauaji, jukumu ya gouvernement ya Congo katika mauaji ni ile nilitaka nizungumze kidogo. Wengi wanaweza kujiuliza eti hawa kweli ni Wakongomani? Mbona wenzi yao wanawashambulia na wanawakataa? Tunawahakikishia kwamba sisi ni Wakongomani raisi, sisi ni Wakongomani ambao tunajaza madroits fondamentaux za nchi ya Kongo, sababu Kongo ilizaliwa ikikuta sisi tumo katika udongo huo. Hatukuomba kuishi Kongo, hatukuomba Kongo ilikuja kuzaliwa mwaka wa 1885, sisi tukuweko Kongo, lakini na tulikuwa na madroits sawasawa wengine. Kuna wenzetu ambao walikuwa na machefferies ile wanaita bwami wakati huo, lakini Wabelgiji ndio walikuja kuiannuler kwa mwaka wa 1933. Wakati waliannuler zile machefferies, ni sawa ile wakati walitupea kwa ndugu zetu ambao tuliishi nao wa makabila zingine, wakaanza sasa kusema ninyi hamuna utawala, ninyi hamuna utawala, ninyi hamuna utawala, na ile ikawa chanzo cha kutupiganisha. Tukaishi hadi rébellion muleliste kwa mwaka wa 1964. Hiyo rébellion ilianza, lakini wakati huo kulikuwa government ambayo inashughulika na wakaaji, inapenda wakaaji wote. Wakati tulikimbilia kwa government, government ilituhifadhi na tukaishi sawa Wakongomani wengine. Tukaja tunapenda tuseme sasa kwa hii vita ya sasa ya 2019, elfu mbili, Kiswahili changu ndimukimbwire, 2019. Wakati huo mimi nilikuwepo, mimi nilikuwa katika watawala wa sekteri ya Itombwe kwa zone ya Mwenga. Nilivivre maeffets zote na macho yangu na akili yangu na kinywa changu. Askari, wakati vita ilifika mwezi ya 5, tulishambuliwa mara ya kwanza na Red Tabara na Maimai. Hiyo wakati FARDC ilikuwa bado kuingiza mkono wake katika vita hiyo. Wakati tulishambuliwa na Red Tabara na Maimai, tulifanya recours kwa FARDC. Ikaja FARDC, ikaja ikacamper kila fasi, tukatia FARDC kwa kila mwingine ambao wanajua eneo la sekteri ya Itombwe. FARDC ilikuwa Kipupu, FARDC ilikuwa Makutano, FARDC ilikuwa Tubangwa, FARDC ilikuwa Lubunga, FARDC ilikuwa Kwiruru, FARDC ilikuwa Mwibakura. FARDC ilizunguka nafasi yote, lakini wakati tulifikisha FARDC hapo, ndio wakati mambo ilichamuka. Majimaji wanakuja wanalala kwa kambi ya FARDC, kisha asubuhi yake wanapora ng'ombe, wanabeba en présence ya FARDC. Mimi mwenyewe nilikuwa katika watu ambao walikwenda kuona makamanda wa FARDC kila wakati. Wakati tulienda kuwaambia ng'ombe zinaenda, ndizo hizi, à quelques mètres, wanasema hatuna oda, hatuna oda ya kupiga risasi, hatuna oda ya kufuata ng'ombe, hatuna oda ya kufanya vita na wale watu. Kumbe, asante. Kumbe ilikuwa état-major ambayo ilikuwa na ile mbinu ya kutushambulia. État-major ya Kinshasa iliwaambia msisubutu hata siku moja kupiga hatua ya vita bila ordre ya FARDC national. Wakakaza ile sheria. Ndio maana walikuwa wanatuambia heti sisi hatutafanya usaidizi wowote, tunangoja ordre kutoka Kinshasa. Watu wanaporwa, watu wanakufa, watu wananyang'anywa mali zao. Kisha wakatufukuza sisi kwa sekta ya Itombwe, tukaenda kwa centre ya Minembwe. Tulipofika, mauaji yaliendelea, uporaji uliendelea. Ninaweza nikaseme watu ngapi waliuliwa na FARDC. Rutiririza Bibogo anapigwa masasi kijana pale Mikenge, en plein air na FARDC wanampiga masasi. Wamama wane na kijana wanapigwa masasi pale mbele ya état-major ya brigade. Wamama wawili wanaenda kuangalia chakula cha watoto, wanapita kwa kambi ya FARDC. FARDC wanawaambia mwende, hakuna shida. Kumbe walitega nani mitego hapo. Wamama walifika, waliuliwa na walikatwa viungo. Siwezi nika ku présence yangu. Hao wamama mimi niliwazika, hao wamama mimi niliwazika. Kesho yake wanaua mtoto kijana wa 13 ans, wanamkuta mng'ombe, wanakata mkono wake, wanakuja wako wanaonyesha onyesha, ona. Walikuwa wanasema système ya kusema tukosilisa bino. Amjue Lingala, Lingala inasema tutawamaliza, tukosilisa bino, tutawamaliza. Maana yake na wenyewe wanabakia wangali watamalizika. Siku moja niliona maimai wanafika kuchukua ng'ombe za village Rutigita. FARDC ikakimbia kusudi wawapatie njia. Mimi nilikuwepo nikiona, na wakati watoto walitaka kusaidia zile ng'ombe zisiende, Majimaji waliwapiga masasi na FARDC inawapiga kusudi wasiende kurudisha ng'ombe. Siku makutano, siku ng'ombe za Mibunda zinanyang'anywa mingi, karibu ng'ombe 2000, na zangu zilienda katika hizo ng'ombe. Walikuja wakakimbilia, waberger wakakimbilia kwa FARDC. Wakati walikimbilia hapo, FARDC inapiga masasi, inapiga masasi kusudi warudie. FARDC ni mojawapo katika watu ambao walishughulika kwa mauaji na vita ambavyo vilifanyika kwetu.
Asante.
Sasa shida kubwa ni gani? Tumekuja kuchelewa.
Shida kubwa ambayo tunayo ni kuomba ambao wanaweza kutusaidia, kututetea, ili tuweze kupata haki na vifo na ile kifo iweze kusimama kwa kabila moja. Tuko watu sawa wengine, tunahitaji maisha, tunahitaji usalama, tunahitaji kuishi sawa wengine, na tunahitaji kufuga na kuzaa sawa Wakongomani wengine.
Mauaji imekuwa kwa muda gani na umeumia kiasi gani?
Ni sawa, ilianza kwa 2017 hadi leo, na wenye wanabakia ni Mungu tu ambaye anachunga, lakini watu wangelimalizika.
Mnahitaji amani kwa nchi ndio muweze kurudi nyumbani. Mnahitaji amani iwe ndio muweze kurudi nyumbani.
Ndiyo, amani ikiwa utaona tunazunguka hapa tena Kenya, amani ikiwa tutarudi, na mwenye atabaki itakuwa kwa hiari yake.
Kwa hivyo naomba serikali ya Kenya
Kwa leo ni nini mnafanya? Ni kutembea kwa amani, kutoa shida zenu?
Leo tunatembea kwa amani kusudi tutoe shida zetu, na wale wote ambao watatusikia waweze kutusaidia, waweze kutusaidia.
Majina yako?
Amazina yawe witwa
Amazina.
Majina yako?
President wa Burundi Ndayishimiye wanakataka hadisi kwetu eti fimbo ambayo inapiga jirani yako uitupilie mbali. Hii fimbo ambayo anatupiga na anaichunga kwake, kesho naye itampiga. Tafadhali atuachie amani, arudi abakie huko kwake.
Yeye ndiye anaongoza
Na ni yeye ndiye anaongoza Afrika saa hizi, na wengine sasa ambao wanatumika naye, wengine ambao wanatumika naye wa president wa Afrika wamuangalie. Mtu anaweza kuongoza Afrika na ile hali ya kushambulia nchi zingine?
Ubwoko bwacu bukaba butarabona ubutabera cyangwa se butararenganurwa ku karengane turi kurengana uyu munsi. Ndi kumwe nande?
Ya, nitwa Ndakize Fred.
Ndakwiyegereje cyane. Ku batamuzi, akorera ku kinyamakuru cyitwa
Yankorera Humure TV, nkongera ngakorera Impano TV 1.
Zombi azikoraho kandi akaba ari umunyamakuru mwiza. Abatarakora subscribe hano iwacu ndetse n'iwiwe, please mugende mukande subscribe kugira ngo muza mukomeza mubone ibiganiro byacu. Hano Nairobi urabona bimeze gute, Papa Fred?
Ya, murakoze cyane. Nk'uko wari ubigarutseho, uyu munsi ku itariki 20 z'ukwezi kwa kane habaye igikorwa mu bice bitandukanye Abanyamurenge baherereyemo. By'umwihariko hano Nairobi duherereye habaye igikorwa cyo kwamagana, cyo gutesha leta ya Kongo ikora ubwicanyi bw'Abanyamurenge ndetse n'Abatutsi muri rusange muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hanyuma nk'uko ubireba, ni igikorwa cyitabiriwe n'ingeri zitandukanye z'abantu: abasore, b'abakobwa, b'abahungu, ababyeyi, abasaza, abakecuru. Mu by'ukuri nureba ishusho y'abantu, ni abantu baje babikunze ariko kandi bafite agahinda, kuko ubwoko bw'Abanyamurenge buri gukorerwa ibintu bibi by'iyicarubozo iriya mu misozi miremire y'Umurenge. Yego.
Asante cyane. Kuko nari ntangiye mvuga, ubu bwicanyi bwatangiye 2017, twirengagije ibindi bikorwa bibi twagiye dukorerwa n'intambara twagiye dushorwaho mu myaka itandukanye, kuko guhera 2017 kugeza n'uyu munsi nico gihe kirekire ubwoko bwacu bumaze buri mu ntambara idahagarara. Ibi bintu ubona bifite iherezo rimeze gute?
Yes, urakoze cyane. Nk'uko wari ubigarutseho, ni intambara ndende kandi yatangiye kera, igenda yaguka mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Ariko aho bigeze, Abanyamurenge barakaye, Abanyamurenge bavuze ngo ibintu bigomba guhagarara, kubera ko imyaka igera ku 9 abantu bari gupfa badafite ubavugira, ibintu bigomba guhagarara. Ni ukuvuga ngo twaratatse, tugeze noneho kumwishaho nta yandi mahitamo, intambara igomba guhagarara cyangwa se ikatwica twese, nta kindi. Abanyamurenge barahararutse, Abanyamurenge baravuze, Abanyamurenge bararize. Aho bigeze ndibaza ko na leta ya Kongo niba ari icyo yashakaga, ndibaza ko nayo yakibonye. Mu myaka 9 uri gushaka ikintu utarakibona, ndibaza ko nta bundi uzakibona. So bagomba kubihagarika kugira ngo Abanyamurenge nabo bongere baseke, bongere bahumeke mu bice bitandukanye, haba mu misozi miremire, kubera ko iyo ruguru bari kurira na hano baba bari kurira, nta mahoro aba ahari. So igikenewe ni uko leta ya Kongo, leta y'u Burundi n'abandi bacancuro n'abandi bose bafatikanya bashyira umupira hasi, abantu bose bakabana mu mahoro, ndetse n'abaturanyi bacu, ibintu bikagenda neza, abantu bakabana.
Ngayo nguko uyu munsi wa none, nk'uko mubibona abantu ni benshi cyane, abaturutse mu mpande zitandukanye z'umujyi wa Nairobi ndetse no mu nkengero zaho. Twaje ku bwinshi, twaje kugaragaza akababaro kacu kugira ngo tubwire leta yacu ndetse n'amahanga ko bihagije, enough is enough. Intambara imaze iminsi mu misozi y'iwacu igomba guhagarara guhera uyu munsi. Dusoza, niki wabwira leta ya Kongo ndetse n'abandi bose badukurikiye?
Hanyuma reka mpere kuri aba ngaba. Icya mbere, abantu bitabiriye uno munsi bakoze igikorwa cy'ubutwari. Mu by'ukuri ureba abantu bitabiriye hano, ni ibintu byateguwe umwanya muto, ariko ugereranyije n'abantu bitabiriye biragaragaza ko Abanyamurenge bafite urukundo rwa bene wabo. Hanyuma kuri leta ya Kongo ubutumwa ni bumwe: muhagarike kwica Abanyamurenge, muhagarike kwica Abatutsi, kuko Abanyamurenge, Abatutsi ntabwo baremewe gupfa. Hanyuma abandi bose bari mu bice bitandukanye, abari ruguru mwihangane, turabazirikana kandi murabona ko twifatikanyije namwe mu mibabaro, twifatikanyije namwe mu gahinda. Ubu ni bumwe mu buryo natwe dukoresha kugira ngo twerekane ko mubabaye, twerekane ko tubabaye. Abantu bose bihangane, abari ruguru, leta ya Kongo ihagarika ubwicanyi, abari hano turabashimiye. Iki cyo ngicyo navuga.
Asante cyane. Reka dusabe nawe ukomeje kudukurikira, Abasenga mukomeze musenge, ariko kandi turezinge amajwi yacu, dushoutinge, tuvuge ngo dukeneye ubutabera, dukeneye amahoro. Ubwoko bw'Abanyamulenge bugomba kwidegembya mu gihugu cyacu. Kongo ni iyacu, nico gihugu catubyaye, nico gihugu tuzi imbere n'inyuma. Reka rero tubifurize amahoro y'Imana kugira ngo akomeze aganze.